Jina naitwa Paul Francis Kiabo, team captain namba 2 wa timu ya Fountain Gate, position central defender. Mwalimu nampa faida nyingi. Ya kwanza kama kiongozi kwa panga timu yangu ya nyuma. Pili kwenye kuswitch mpira long ball kutoa sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Pili kwenye kukaba. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam, ila babangu anatokea Tabora, mamangu anatokea Tanga. Nimekulia Dar es Salaam, nimezaliwa hospitali Muhimbili pale, nimekulia Mabibo. Katika maisha yangu ya mpira ya soka nimeanzia katika timu moja inaitwa Juhudi FC. Nilicheza pale takriban miaka minne mitatu, nikaondoka nikaenda zangu Zanzibar. Zanzibar kule nikapata timu ya daraja la pili inaitwa Burioni. Kule nikacheza ndani ya msimu mmoja, nikarudi bara tena. Bara nikapata tena timu nyingine ya Maibo FF ambao pale pale ni kama kituo. Nikaa pale ila sikufanikiwa kucheza kwa sababu ilikuwa kama kituo, mimi nilikuwa natoa mkataba. Kwa hiyo nikakaa nikapata timu nyingine ya mkoa inaitwa Farudume. Nikacheza pale nikaachana nayo. Nakumbuka 2019 nikapigiwa simu, bana inahitajika Fountain Gate. Kweli mimi nikatoka ndo nikaja Fountain Gate. Kabla sijacheza center half nilikuwa anza fullback namba 2. Baada ya kucheza namba 2, kuna kocha wangu mmoja akaja akanibadilisha, anaitwa Kaduguda. Akanibadilisha akanipeleka namba 6. Umeona? Baada ya kucheza namba 6 nimecheza namba 6 nimecheza kwa muda mrefu. Baada ya hapo akasema mbona kama nyuma unaweza, akaniswitch. Akaniambia njoo tena cheza nyuma. Tangia nilipoanza kucheza nyuma hapo ndo ikawa nitolee. Visiwani na bara tofauti kubwa ipo. Kwa bara kwanza unahitaji power, nguvu inahitajika ya kutosha. Visiwani ball talent ni tucheze sana, unajua lakini bara huku bwana lazima kidogo talent ipo na nguvu iwepo. Kwanza ilikuwa mgogoro. Kwanza mimi kwa staki. Kwa sababu nilikuwa nikaona naenda kufanya nini? Tafute timu za baba Dar es Salaam. Afu nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Afu nishazoea mazingira ya Dar es Salaam. Umeona, lakini kutoka na watu na pale waliopita pita kwenye mpira wakanishauri, haya ndio maisha ya mpira. Hata sisi wenyewe tulicheza, tuenda mikoani kutafuta chance, ndio tukatokea huko huko. Umeona, wakanishauri pale. Kweli wakanishauri sana. Mwisho wa siku wakaniambia, walinisimamia mpaka wakanipeleka Ubungo, kunipandisha basi. Mwana bwana nenda. Kweli mimi nikapanda basi nikaenda Dodoma. Kweli nimefika Dodoma, nimepokelewa vizuri na familia Fountain Gate. Nikaishi nao vizuri pale. Ndio pale maisha yakaanzia hapo. Ilinipa kazi kubwa sana kwa sababu unajua unapoingia katika timu, afu isitoshe kwa niliingia raundi ya pili. Kwa sababu nilikuta timu ilikuwa ishaanza, niliingia raundi ya pili. Ina maana inabidi nipambane kocha anipe nafasi ya kwanza kwa sababu nishakuta watu. Kweli nikapambana, mwalimu akaona huyu mbona ananifaa? Umeona? Akanitumia. Toka hapo alipoanza kunitumia, nashukuru Mungu. Nikawa na bado nafanya muendelezo ule ule. Cha kwanza Championship ni ligi ambayo naweza nikasema ni bora, alafu kwamba ni ligi ambayo cha kwanza inahitaji akili nyingi sana, kwa sababu Championship ni ilikuwa ionyeshwe sawa, ila ujio wa TV3 kuna vitu vitaonekana, kwa sababu Championship kuna vipaji vingi. Umeona ubora wao wa Championship unakuja pale TV inapoonyesha. Lakini kwa kweli Championship kuna vipaji vingi sana ambavyo viko chini. Cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu inabidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kweli tulianza vizuri, ila wanasema kuna nyakati mbaya zinapita. So upepo mbaya ulituvamia, ndio maana kutoka kama tumeporomoka, lakini tulianza vizuri, tulikuwa nafasi za juu, ila tu kuna upepo tu mbaya umetupitia, ila tutakumshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu, tutajipanga, tutafanya vizuri. Matarajio yangu kwanza kucheza ligi, pili kucheza national team, tatu kutoka hata nje ya nchi kwenda kutafuta kazi ya mpira huko. Kingine Matarajio yangu kwanza, mimi nimefurahi sana kuona TV3 cha kwanza. So mnakuja mna support kama hivi, najua tutafika mbali zaidi. Mashabiki wa Fountain Gate popote walipo, kwanza tunawashukuru sana kwa support yao kuanzia mwanzo mpaka tunapofikia kilele hiki tunapoelekea mwishoni. Walikuwa na bega kwa bega na sisi kwenye hali ngumu, kwenye hali ya furaha, tulikuwa nao pamoja. Cha kusema tu Mungu azidi kuwazidishia, wasichoke, wazidi kusupport, wazidi kutia nguvu vijana wao. Tuna imani tutawafikisha pale wanapotaka. Kwa majina naitwa Paul Francis Kiabo, team captain namba 2 wa Fountain Gate, position central defender. Kwa burudani ya Championship, endelea kufuatilia TV3 kwenye kingamuzi cha Star Times.